Hiki ni kipindi cha Adhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ZTC Online TV, ni kukaribishe vyema katika kipindi cha Adhikra. Kipindi cha Adhikra kinakupa fursa wewe mtazamaji kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu hii ya Kiislamu. Mtazamaji, kwa vile tupo katika kumi la pili la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Adhikra tutagusia kuhusiana na suala zima la fadhila zinazopatikana katika kumi hili la pili la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo hii katika studio zetu za ZTC tupo na mgeni wetu, nitakuambia ni nani ambaye leo hii amepata fursa ya kutufikia hapa na kutuletea kile ambacho amekiandaa kwa muda mrefu. Ambaye nakuletea kipindi hiki kwa siku hii ya leo, langu jina ni Muznat Haji. Nikusihi nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kupata mengi ambayo nimekuandalia. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia YouTube channel yetu, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupata mengi ambayo tunakusogezea. Na mtazamaji wa ZTC Online TV, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba katika kipindi hiki cha Adhikra kwa siku hii ya leo tupo na mgeni wetu ambaye ni Sheikh Ahmed Al-Bafum kutoka Al-Madrasat Al-Maamur, maeneo yale ya Kiembe Samaki Milimani hapa hapa mjini Zanzibar. Naamini kuna mengi ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo kwa lengo la kutufikishia ili na sisi tuweze kufaidika nayo. Moja kwa moja basi nimkaribishe kwako Sheikh Ahmed Al-Bafum upate kufahamiana naye zaidi, lakini pia atupe kile ambacho amekiandaa kwa siku hii ya leo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah man wala abad. Kama nilivyotambulishwa hapa na mtangazaji, lakini na mimi nitarejea tena kwa majina, anaitwa Ahmed Al-Bafum ambaye inatokea katika Al-Madrasatul Maamur hapo Milimani Kiembe Samaki Zanzibar. Tupo katika kumi hili la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na inshallah tutakumbushana kwa dakika chache tu walau fadhila zinazopatikana katika kumi hili la pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa Ramadhani katika makundi matatu, kama vile ambavyo sisi tunavyojua na kuelewa kwamba mwezi unakuwa una siku 30, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amegawa vile vile mwezi katika siku hizo 30, lakini kila kumi moja amegawa kutokana na fadhila zake, kama alivyosema awwaluhu rehma, kwamba kumi la mwanzo ni kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa awsatuhu maghfira, na katika kumi la pili ni watu kusamehewa dhambi zao, wa akhiruhu, na mwisho wake itqum minan nari, ni mtu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Inshallah, kwa vile tupo katika kumi hili la pili, basi nitarudi kidogo hapa nyuma ili tuende sambamba katika kumi hili la pili. Katika kumi la mwanzo ni rehma. Sote tunaelewa kwamba hatuwezi kuingia peponi isipokuwa kwa rehma za Allah, lakini huwezi ukazipata rehma za Mungu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe hajakupa msamaha wake. Na zimekuja hadithi mbalimbali za kuonesha ya kwamba Ramadhani ni mwezi wa kusamehewa, na kama ilivyokuja hadithi refu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakwenda kuhutubu Ijumaa, lakini katika upande wa mimbar alisema amin, alisikika akisema amin. Baadaye aliulizwa hii amin ilikuwa unakusudia nini? Ndipo aliposema katika amin moja kwamba amekula hasara mtu ambaye imekuja Ramadhani wala hakusamehewa mtu huyo. Kwa hiyo katika kumi hili ni special Allah ameliweka kwa ajili ya kuwasamehe waja wake wote kabisa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha jaa Ramadhana, itakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, futhat abwabul janna, hufunguliwa milango ya peponi, Waghuliqat abwabu nar, na hufungwa milango ya moto. Wasudifat shayatin, na hufungwa mashaitani. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo kama haya? Ya kwamba ufungua milango ya pepo kuanzia Ramadhani mosi. Hii ni kwa sababu ya kutupa hizo rehma zake. Ndio Mtume sallam akawaelezea hivyo. Kisha jambo la pili, waghuliqat abwabu nar, na ufungwa milango ya moto. Kwa nini? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe dhambi zetu. Kisha akasema wasudifati shayatin, na mashaitani hufungwa minyororo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini wanafungwa? Ni kwa sababu wao wameahidi ya kwamba sisi wanataka kutupeleka katika moto. Ndio maana unapata hadithi hii, unavipata vitu vyote vitatu ama mambo yote matatu yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tulivyosema yamegaiwa katika sehemu tatu. Kwa hiyo katika mwezi huu hizi ni fadhila zake. Na vile vile katika kumi hili yametokezea mambo mengi. Vilitokea vile vita vya Badri. Kama katika sira tukirudi, basi tutakuta katika historia ipo hivyo, lakini leo sio mada yake, tupo hapa, tuendelee hapa hapa. Nilikuwa nagusia tu katika mambo ambayo pia yametokezea katika kumi hili la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama katika vitu ambavyo vinapelekea haswa mtu kusamehewa ni mtu kujitahidi kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama Ramadhan kuswali kwa maana tarawehe au tahajjud, imanan, akiwa na iman, wa ihtisaban, vile vile akiwa na malengo kwamba mimi nitalipwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo husamehewa dhambi zake zote zilizopita. Kwa hiyo vitu ambavyo vinapelekea haswa mtu kupata urahisi wa kusamehewa dhambi zake ni kufanya bidii mno katika ibada. Na vile vile wapo watu ambao wanaweza wakakosa fadhila hizi kutokana na wao kufanya matendo yaliokuwa maovu ama kuwa ni wenye kusema matendo hayo maovu, kama vile ambavyo imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man la yada qawla zura, asiyeweza kuacha maneno ya upuuzi. Hapa yametajwa maneno ya upuuzi ni kama kusengenya, kusema uongo na mfano kama huo. Wal amal biha, na mtu kuyafanyia kazi maneno hayo, kwa maana asiye msemaji lakini akawa ni mtendaji wa maneno hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa ina maana ikiwa mtu anafunga lakini bado tabia hizi anazo, basi huyu mtu anaweza akakosa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika fadhila za kusamehewa.
Naam, Sheikh Ahmed Al-Bafum, kuna mambo mbalimbali hapa ambayo umeyazungumzia kuhusiana na fadhila hizi zinazopatikana katika kumi la pili la mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo sababu za kusamehewa, lakini watu ambao hawasamehewi ama watu wasiosamehewa. Hapa nataka pia nifahamu ama tunataka tufahamu kuhusiana na mambo ambayo yanapelekea kwa mtu kusamehewa kwa haraka katika kumi hili la pili la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Katika watu ambao hawapelekewi, yani msamaha hawapelekewi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawasamehe watu hao, ni wale ambao labda watakuwa wanadhulumu. Hawa ni watu ambao ngumu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kuwasamehe mpaka wale ambao waliwadhulumu wawasamehe. Yani kwa mfano kuna mtu mimi amekuja kunidhulumu kwa njia yote, basi Mwenyezi Mungu hataweza kumsamehe huyu mpaka mimi alionidhulumu nipate kumsamehe. Kwa Kwa hiyo hapa niligusia, lakini vile vile nitaomba nigusie na sababu za mtu kusamehewa haraka. Ni mtu kuwa karibu sana na ibada kama alivyotangulia kusema, lakini vile vile na yeye awe mwenye kuonea huruma wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, irhamu ahlul ardhi yarhamkum ahlus sama, waoneeni huruma watu walio ardhini, basi atakuoneni huruma aliyeko mbinguni. Hii ni katika jambo ambalo linapelekea mtu kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kuna athari imepokelewa. Naposema athari, maana kisa kilipokelewa ya kwamba kuna bwana mmoja alikuwa almajus, ni mtu anayeabudia moto. Huyu bwana katika kumi hili la pili alikuwa na mtoto wake ni mwenye kula hadharani. Kama na wao alikuwa sio Waislamu, lakini alikuwa hadharani anaweza akala. Kwa kitendo kile, na alikuwa akijua kwamba Ramadhani Waislamu wanafunga, na wanafunga kutoka asubuhi mpaka jioni, hawali kitu. Mwanawe kwa namna vile alivyokuwa amefanya, alimgombeza na akampiga kwa kumtia adabu kwa kitendo kile. Lakini katika kipindi hiko kilikuwa ni cha maswahaba, yule bwana akaja akafa. Yupo sahaba mmoja akamuota yuko peponi, ndipo akaenda akaulizia, akaambiwa kwamba huyu bwana alifanya jambo lile kwa kuwa atawatamanisha Waislamu kwa kumkana mwanawe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa msamaha wake. Kwa hiyo tuangalie kwa huyu mtu ambaye haisio Muislamu, na kwa kitendo kile tu Mwenyezi Mungu amempa msamaha. Vipi mimi na wewe ambao tunaofunga moja kwa moja katika mwezi huu? Na ndio maana Mtume anasema, raghima anfu ar-rajulu alladhi jaa Ramadhan falam yughfir lahu. Hii ni dua ambayo ameiomba Jibril, malaika alikuwa mkubwa kabisa. Amekula hasara mtu ambaye imeingia Ramadhani wala hakusamehewa dhambi zake. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo akivifanya mtu anapata msamaha mara moja, ni kuonea huruma watu, kuwasaidia watu, kuwasaidia ahli zako. Na hapa nawaambia vijana wenzangu, maana kuna sisi vijana ambao bado tupo majumbani, mtu anapotoka asubuhi harudi mpaka muda aftari. Na maana nyumbani hakuna kutumwa hapa, kuna kusaidia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lakini katika hadithi hii aliwazungumzia watu ambao wameoa, lakini nitatia wote wawili walioa na walikuwa hawajaoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalun nasu, watu bora, au khairan nasu, watu bora, khairan min ahlihi, ni bora kwa watu wake. Mtume akasema, wa ana khairum minhum, na mimi ni bora kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira yake alikuwa akifanya kazi za nyumbani akimsaidia mke wake. Na vile vile katika historia anasema udogo kwake pia alikuwa akiwasaidia ami zake kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinapelekea mtu kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sisi tumwige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tujitahidi katika kumi hili tuwe tumesamehewa dhambi zetu. Na mtu kuingia peponi bila msamaha wa Mungu, hii inakuwa pepo haioni ladha yake. Yaani sawa na wewe umemkosea mtu, lakini unazungumza naye, unacheka naye, lakini moyoni hajakusamehe. Wewe mwenyewe utajihisi tabu kwamba huyu mtu hajanisamehe mpaka leo kutokana na hili kosa langu. Kuna sisi ndio vile vile endapo tutaingia peponi ikiwa hatujasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ladha na utamu wa pepo hatutaiona uzuri. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba tujitahidi kumi la mwanzo tupate rehema za Mungu na kumi hili la pili tupate msamaha wa Allah. Wallahu a'lam.
Na mtaib kabisa mtazamaji wa ZTC Online TV, huyo alikuwa ni Sheikh Ahmed Al-Bafum ambaye kwa siku hii ya leo tupo naye hapa katika studio zetu za ZTC Online TV. Kuna mengi ambayo ameyagusia hapa ambayo pia yana faida kwa upande wetu sisi, lakini duniani, bila kusahau kwa upande wa akhira zaidi. Imesimama kwa upande huo. Amezungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanapelekea mtu kusamehewa kwa haraka, Ikiwemo mtu kuwa na huruma na ahli zake na mambo mengine tofauti tofauti. Amegusia kwa upande wa swala zima juu ya watu ambao wapo katika ndoa, iwe umeoa ama umeolewa, basi suala la kumsaidia mwenzako ni suala la lazima na ni suala la muhimu kabisa kufanya hivyo, na lina fadhila zake. Na si hilo tu, na mengine ambayo umeyazungumzia juu ya fadhila hizi za kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambalo ni kumi la maghfira. Kumbuka katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo ulikuwa nami mtangazaji wako, langu jina ni Muznat Haji, lakini pia nilikuwa na mgeni wangu ni Sheikh Ahmed Al-Bafum kutoka Al-Madrasat Al-Mamur, kutoka maeneo ya kule Kiembe Samaki hapa hapa mjini Zanzibar. Kwa siku hii ya leo nikwambie katika kipindi hiki cha Adhikra sina la ziada. Cha msingi kabisa kwako wewe mtazamaji ni kufuatilia YouTube channel yetu ya ZTC Online TV kupata mengi ambayo tunakusogezea.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe ZTC Online TV.